Ni hali ya kuhuzunisha kidogo kwa sababu kama we ni championship runner, maana yake title contender, haiwezekani kila mechi kwa unadondosha alama. Tafasiri yake ubingwa ni mgumu kwa Simba Sports Club. To be honest, nitarajia leo tuje na mbinu mpya na mikakati mingine kabambe ambayo ingetupa alama tatu. Sasa kama tutakuwa timu ambayo kazi yetu kupanua gap iliyopo baina yetu sisi na Yanga, maana yake hatuwezi kuwa bingwa. Lazima tuwaulize maswali magumu benchi la ufundi, wachezaji pamoja na viongozi. Kwa nini tunadondosha alama? Mechi kama leo ilikuwa ni mechi ya mkakati ya kuendelea kufuta gap iliyopo baina yetu sisi na Yanga Afrika. Maana yake tumekubali kuupa bingwa Yanga mapema kwa staili hii. Hatutaki kuwa hivyo sababu lengo letu sisi mwaka huu ni nia ya ubingwa. Sasa jiulize swali, kama tuna drop alama kila siku, hiyo kesi ya Damaro ina faida gani sisi? Hatutaki kesi ya Damaro. Si shida yetu ni ubingwa. Mimi ukiniambia hitaji langu la kwanza sio kesi ya Damaro. Shida yangu ya kwanza ni kuchukua ubingwa wa NBC Premier League. Mechi inayofuata dhidi ya Fountain. Dodoma Jiji kule FA, Fountain tarehe 15. Tunapataje alama tatu? Hiyo ndio shida yangu mimi. Na ndio shida ya wanachama, wala sio kesi ya Damaro wala sio nini. Wanachama wa Simba sisi tuna kiu na ubingwa. Tunapataje ubingwa kama hatushindi mechi?
Dokta, nimekusikia unasema viongozi wa Simba wanapigishana shoti matokeo haya.
Umelisikia wapi?
Halo, nje ya mic.
Mimi sijazungumza hili swali.
Bado.
Unataka kurudisha tangu pole.
Unafikiri ni nini ambacho kinawafelisha Simba sasa michezo miwili?
Kinachotufurahisha Simba kwanza ni mivutano isiyokuwa na tija.
Dokta?
Mivutano isiyokuwa na tija.
Ndio hiyo shoti ambayo anaizungumza Ismaili.
Ndio hiyo shoti ninayozungumza.
Mivutano isiyokuwa na tija ndani ya klabu ndio yatufikisha hapa.
Mivutano ya nani na nani?
Mivutano iliyopo ndani ya klabu ndio huyu fulani na zaidi, huyu hafai, huyu anafaa, huyu hafai. Hicho ndio kinatupelekea hii hali hiyo moja. Lakini pili, namna gani ambavyo waliokabidhiwa timu kuisimamia wanavyojiandaa kuelekea mchezo husika. Hivi leo unaona leo kuna maandalizi yatafanyika hapo, kuna mchezo.
Simba waje. Hamna maandalizi ambayo yanafanyika.
Maandalizi gani? Haya ndio haya. Watu shot on target ngapi pale tumepata? Ngapi? First half zero shot on target. Kwani first half kipindi cha kwanza shot on target 0. Kipindi cha pili shot on target moja tu. Dakika 90. Like serious man. Unaona vizuri? Haiwezekani. Leo ilikuwa tukishinda hapa tunapoteza alama hii.
Alama moja.
Leo sisi tume drop alama mbili, maana yake alama tano.
Alama tano.
Unaona tunapunguza gap, tunaongeza gap. Sisi tunawezaje kuchukua ubingwa mbele ya Yanga kwa staili hii? Lazima tuwe na mpango mkakati. Tuache mvutano usiokuwa na tija. Watu wote tujenge Simba moja. Sio nzuri? Simba iwe kitu hiki.
Kimoja.
Leo haya mchezaji kama Innocent Liomba unampa dakika 10 atafanya nini uwanjani?
Si mipango ya mwalimu.
Brother, mimi mwenyewe ni mwalimu, mimi mwenyewe nilisomea ukocha na leseni class B, kafu D, dipo kafu D. Umeelewa? Kafu B sio D, kafu B baba.
Kwa hiyo
Mimi mwenyewe najua mpira, alafu mpira it's open play game. Ni mpira, ni mchezo wazi.
Ila si ni wewe dokta
Kwa hiyo
Hebu nisikize swali.
unasemaga Steve Barker ni mwamba.
Kwamba
Ni mwalimu mzuri that yes, hamna nakataa, lakini swala zima la wachezaji, good selection ya kikosi leo haikuwepo. Kwa mfano tumeona kwenye first half kulikuwa kuna madhaifu mengi kwenye eneo la attacking. Why Innocent Liomba asingeingia first immediately after first half? Kwa sababu unampa mtu dakika 10, sisi kupiga pasi dakika 10 atafanya nini? Maana yake sisi wenyewe tumetaka mechi kupoteza. Mechi kama leo ilikuwa mechi ya ushindi ya tarehe 12 tushinde, tarehe 15 tushinde, ili tarehe 2 tunapokutana na Yanga Afrika tayari upo kwenye level nzuri kwamba ukimfunga unakuwa juu. Understand me? Lakini unakuwa na Yanga ana gap zaidi ya point 8 kwako. Utachukua bingwa kweli wewe? Huwezi kuchukua bingwa. Kocha msingi hapa tukae chini, tuache mivutano, si huyu anafaa, huyu hafai, huyu sio, huyu si. Haya mambo ya kipuuzi nonsense ndio yapelekea matokeo kwa mabaya. Sisi hatuwezi kukubali kabisa, kwa sababu leo nikuulize swali. Mimi najua nani anakuambia Sir Alex Ferguson, huwa anapenda kumrefer kwa kitabu chake. Anasema in order to any club to perform and getting a win, a big win, should lie to a four parameter. First of all, tunasema ni pre-match preparation.
Maandalizi kabla ya mchezo.
Maandalizi kabla mchezo is matter. Timu yetu ukiangalia leo hatukujiandaa kwa ajili ya mchezo wa leo.
Mlijiandaa kwa ajili ya nini? Na wachezaji wametoka hapa wameenda Arusha.
Huoni
Brother, unajua maandalizi kabla ya mchezo? Unafahamu vizuri? Sisi hatujafanya kamilifu. Tungefanya alama tatu tunaondoka nazo hapa. Ukiangalia eneo la namba 10 limetengeneza nafasi ngapi leo? Namba 10. Namba 10 imetengeneza nafasi ngapi? Hamna nafasi, ni zero chance creator.
Sasa kipindi cha kwanza hakuna kitu.
Zero chance creator. Okay, eneo la attacking ni mipira mingapi imelenga goli? Chance ngapi ambazo tumepiga shot on target? Zero. Maana yake hatukujiandaa. Lakini pia uongozi unaisaidiaje benchi la ufundi na wachezaji kushinda? Lazima uongozi pia uisaidie klabu kushinda. Mazingira uandae ya timu ifanikiwe, hamasa, motivational, kauli ya kimamlaka na vitu vingine vya nje ya uwanja viandaliwe, timu ipate matokeo. Sio, unaelewa vizuri? Kupata matokeo ni mkakati mrefu. Umeelewa vizuri? Nimesema pre-preparation ya before the game, hiyo ya kwanza. Ya pili tunasema ni mental toughness ya wachezaji, unairebuild kiasi gani nje ya uwanja kuelekea game. Je, wachezaji wetu saikolojia yao iko sawa? Wachezaji wetu wako vizuri? Participation ya management pamoja na benchi ya ufundi wao participate kiasi gani kuijenga mental toughness ya wachezaji? Hicho kitu kiangaliwe. Tatu, afya ya mchezaji mmoja mmoja inaruhusu kuelekea mchezo unaofuata. Je, mchezaji kama Clatous Chama au Inos Riomba au Neo Maema anatosha mechi ya leo? Mwalimu anaangalia, anashirikisha dara zake zote, akijiridhisha ampanga. Na ya mwisho na ya nne ni good selection ya kikosi.
Kwani dokta,
Umeelewa? Leo tuna watoto wadogo ambao tumepiga bao tatu. Bao tatu tunapiga hapa Meja Jenerali Samuel. Bao tatu kama wamesimama. Leo tunapoteza alama mbili.
Wachezaji wamejituma, lakini leo hawajajituma.
Tunapata alama. Hapana. Brother, unajua unachanganya au umetumwa kaka? Kama umetumwa chukua maki zako ondoka. Mimi naongea hivyo unapita kushoto huko unapita. Unapita wapi kaka? Nimekwambia leo hatujapanga kushinda hii mechi, hapana.
Panga kufanyeje?
Ukiona kabisa watu hawajaitaka hii mechi ishinde. Mechi ambayo imetakwa brother sio hivi.
Kwa staili ya mutaki ubingwa sasa.
Kwa staili ubingwa hatuwezi kupata kwa sababu sisi wenyewe kila siku tunapoteza alama. Sasa wewe jiulize, ilikuwa baki alama moja na Yanga Afrika. Alama ngapi? Alama tatu. Leo si alama tano.
Tano.
Mechi inayofuata na Fountain, unajua kama tutatoa draw au utashinda. Ninaachia pale pale. Maana yake sisi ubingwa ni mgumu kuupata kwa staili hii. Unaelewa vizuri? Wewe kama ni kiongozi bora na Simba, unataka kuaminisha wana Simba wewe ni bora, wewe ni bora. Tuletee ubingwa. Kama wewe ni tajiri kweli ambako kila mtu anasema wewe tajiri wa kweli, tuletee ubingwa. Kwa sababu nisikilize, shida yetu sisi sio tajiri huyu tajiri huyu.
Unazungumza na nani hapa?
Shida yetu sisi ni ubingwa. Wewe kama ni tajiri, Simba wewe bingwa. Miaka 4 Simba tuna ubingwa kaka. Wewe uone haya, miaka 4.
Tajiri gani unazungumza naye?
Hebu nisikilize bwana, nisikilize. Wewe kama ni tajiri kweli, tuletee ubingwa mwaka huu.
Wewe?
Kama ni tajiri kweli, tuletee ubingwa. Msiletee usi huyu baba, huyu tajiri, huyu sio tajiri, huyu anafaa. Sisi hawa hatufai, sisi hatuwataki, tunataka ubingwa wa nchi. Miaka 4, huyo ni mtoto ambaye amemaliza darasa la kwanza. Masuala ya kuwa huyu tajiri, huyu anafaa, huyu hafai.
Na unaenda watano.
Nonsense. Wewe sisi utajiri wako utaona na faida kama utatuletea Simba ubingwa, tutamfunga Yanga tutachukua ubingwa. Huo ndio utajiri kuna maana. Kama Simba hauna maana, hauna maana kwetu sisi.
Kwa magoli ya kupaswa kutoka kuongea masuala ya Damaro.
Yaani Damaro nonsense ya nini wale masuala ya Damaro? Sisi we are not a court. Sisi sio mahakama. Sisi ni klabu ya mpira wa miguu. Lengo letu na target yetu ya kwanza sisi ni kuchukua ubingwa. Playing football is our business na sio makasikasi ya mimi. Hitaji langu la kwanza sio kesi.
Shukrani dokta.
Tufute kesi ya Damaro, sisi tupiganie ubingwa bwana. Wewe vipi?
Dokta?
Tufute kesi ya Damaro, sisi tupiganie ubingwa. Hitaji letu sio Damaro, hitaji letu si kufunga Yanga na kuchukua ubingwa.
Ally Kamwe amesema leo Dokta, milio itaanza muda sio mrefu. Ukiona milio hapa sasa hivi.
Ni hivi, nisikize. Hivi ni swali. What is a football club? Football club ni klabu ya mpira wa miguu ambayo biashara yake kubwa ni kucheza mpira wa miguu. We are not a court. Sisi sio mahakama. Masuala ya makesi kesi tuachane nao, tujikite kwenye timu, tujenge timu, tujenge umoja, tujue tunavuja wapi, tuchukue ubingwa. Tuweke mikakati ya kushinda. Sasa mikakati ya kushinda tunashindwa, hiyo kesi ya nini?
Jinsi walivyo Tunataka haki. Tunataka haki.
Haki wapi? Haki mbinguni.
Tumesema mnaenda FIFA mpaka kati.
Duniani, sikiza bana, duniani hakuna haki, haki ni mbinguni. Mimi akili zangu ndogo za asubuhi za pale Kumorua Kibondo. Mimi makesi sitaki, nataka timu ijikite kwenye kupambania timu, tushinde mechi zetu.
Dokta, Dokta, Yanga ana mizidi nje ya uwanja.
Inawezekana kwa sababu swala sayansi ya jana wameshinda kirahisi, mfupa ambao tumeshindwa sisi, wao wamemengenya kirahisi.
Kwa hiyo nje ya uwanja wana mizidi.
Nje ya uwanja wako vizuri, si unaona mfupa wa jana? Wewe Pamba Jiji ni ile. Ile ndio ile Simba ile Pamba Jiji moja ndio ile.
Na ndicho ambacho mnakikosa Simba.
Ndicho hicho tu. Tuweke mikakati ya sayansi ya nje tushinde mpira. Sisi tunataka ubingwa. Viongozi wetu wana Simba, hatutaki masuala makesi.
Tunataka ubingwa wa NBC Premier League.
Shukrani.
Au masuala ya makesi peleka huko, sio tunataka ubingwa wa NBC Premier League. Ndio hitaji la Simba. Miaka 4 bila ubingwa hatutaki.
Shukrani dokta.
Tumechoka.
Shukrani.
Masuala ya kesi ya nini bana? Niacheni sana.